Drying Tears.
Hi, this is your Drying Tears program brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.
Habari, hichi ni kipindi cha Futa Machozi kinacholetwa kwenu na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
I would like to bring to you today a fact
Kwa hiyo ningependa kukuletea ukweli
that the Bible registered
ambao Biblia imeandika
about a woman
kuhusu mwanamke
that for 12 years
kwa miaka 12.
she suffered, the Bible says, in the hands of many doctors.
Biblia inasema kwamba aliteseka kwa mikono ya matabibu wengi, alikuwa akitokwa na damu
She was bleeding and she could not get well.
na alikuwa hakupona.
And how many people today
Na ni watu wangapi leo
are going through a similar problem?
wanapitia tatizo kama hilo?
Maybe not 12 years,
Kwa hiyo pengine sio miaka 12, lakini kuna siku ambayo ni mgonjwa na umeenda kwa daktari
but one day that you are sick and you go to the doctor and he cannot help you,
na daktari yeye hakuweza kukusaidia.
for you it's too painful.
Kwa hiyo kwako wewe inaumiza zaidi,
But there is a solution for you.
lakini lipo suluhisho kwa ajili yako.
I would like to bring to you right now
Kwa hiyo ningependa kukuletea sasa hivi ushuhuda,
a testimony, and you will see what you can do
na wewe utaenda kuona kipi utakachokifanya ili wewe uwe huru kutoka kwenye hilo tatizo.
for you to be set free from this problem. And also I would like to ask you to prepare a glass of water
Na pia ningependa kukuomba andaa glasi yako ya maji
that in the end we are going to pray for it and we are going to make a prayer together.
ambayo mwishoni tutaenda kufanya maombi kwa pamoja.
What is this testimony now?
Tazama ushuhuda.
Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Grace Vilima.
Mama Grace, tuambie kupitia imani yako, kipi kilikuwa tatizo? Mungu ametenda nini kwako?
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mungu. Kuna kama wiki 3 zilizopita nilipigiwa simu kwamba binti yangu amechanganyikiwa, yuko Arusha. Na kweli nikasafiri nikaenda nikamkuta yuko katika hali mbaya sana. Unaweza ukasema labda ni chizi wa mwaka mzima, ambavyo ilikuwa ni wiki moja hiyo. Nikamchukua nikamleta hapa, tukapitia kwanza kabisa breki ya kwanza kanisani pale Chang'ombe pale. Waliomuona walimuona pale, akawa anafanya fujo, kaombewa, tukarudi nyumbani. Kufika nyumbani kama ndo kwanza kama ndo ameanza upya. Kafanya fujo sana, kabomoa vitu, madirisha, wakamfunga wanaume kamba, mikono, miguu, akaanza kumpiga mpaka mtoto wake, akatukana, akafanya fujo nyingi sana sana. Tukaomba Mungu mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi tukambeba na bajaji tukampeleka Temeke. Temeke wakatupea transfer mpaka Muhimbili. Muhimbili akawa amelazwa kwenye wodi ya vichaa. Amekaa kule wiki 2. Lakini kadri nilivyokuwa nikiendelea naenda na mafuta na mtakasa, kwenda kesho yake nilimkuta ameshafunguliwa zile kamba sasa. Kwa kweli alivyoingia mle iliniuma sana. Nilivyoona amebadilishwa zile nguo, amevishwa ile vazi la wale vichaa, niliumia, nikamwambia Mungu, badilisha hili vazi angalau ikawa ni vazi la ubatizo. Nikasema nabadilisha hii wodi ikawe ni sehemu ya maji ya kisima cha ubatizo. Nilikuja kuumia zaidi nilivyoambiwa niende mahakamani kuapa kwamba ni chizi, nipewe ile fomu aende kupokelewa pale Muhimbili waweze kumhudumia. Kweli nilifanya vile, nikaenda mpaka kule nikaandika ile barua, lakini niliumia sana. Nikamwambia Mungu, nabadilisha hii kwa jina la Yesu, ikawa ni kicheti cha ufalme wa mbinguni. Nikawa nakutembea na ile fomu, nikaiweka kwenye msalaba pale chini ya msalaba, nikawa namwambia Mungu, badilisha akili yake, mimi mtoto wangu sio chizi. Kweli namshukuru Mungu, tukaendelea. Juzi ile akaruhusiwa kutoka Muhimbili na sasa hivi yuko hapa. Alipofika hapa akaanza kufagia. Jana akaniambia, shangazi, mimi nataka kubatizwa. Nataka kubatizwa, kesho nikienda kanisani nabatizwa.
Amina, piga makofi kwa Yesu kwa imani.
Na alipofika hapa sasa, alivyorudi nyumbani haelewi, ananiambia shangazi, mbona madirisha umeyavunja vunja, umeyatoa? Sikumwambia kitu chochote kilichokuwa kinaendelea juu yake, kwa sababu hospitali walisema msimwambie yale yaliyopita. Basi nikamwambia hapana, naamua tu kubadilisha ndani. Kwa hiyo alipofika hapa, cha ajabu, simwambii kitu chochote kwamba hafanye hiki. Nikaona anafika hapa, anachukua mfagio, nakuta vijana wanafagia, akawa anafagia pale. Na sasa hivi ulivyoita shuhuda mchungaji, sikutaka mimi kuja mbele kwanza nimwangalie yeye kama atajitambua. Kweli nimeona ananyanyuka na kuja mbele kwa ajili ya shuhuda. Na mpaka sasa hivi hapa ninapoongea yuko hapa amekaa na ni mzima wa afya. Nilimwambia Mungu, mimi mwanangu sio chizi, chizi namwacha Muhimbili, mimi naondoka na mtoto wangu akiwa hai.
Amina, piga makofi kwa Yesu kwa imani.
Ushuhuda mwingine sasa, ilivyokuja sasa gharama za Muhimbili nadhani wote mnazifahamu. Ni hela ilikuwa ni nyingi nyingi nyingi, ambapo nikavurugwa sasa.
Hela hakuna mpaka uende asubuhi, mchana na jioni, hela ya kulipa. Huwezi kuamini. Siku hiyo mtu akanitumia 4,000 kwenye simu nauli ya kwenda Muhimbili kupeleka chakula. Nikakaa nikasema hapana, hii hela haitoshi kumlipia kumtoa mgonjwa, haitoshi hata nauli kupeleka na chakula. Nilichokifanya nikaambia ni namba ya mita, nikaituma 2,000. Kama unakumbuka mchungaji ulipokea 2,000 ya umeme ya kanisani. Lakini ile hela niliyoitoa kununua umeme imeenda kumtoa mgonjwa wangu Muhimbili, na mpaka sasa hivi yuko hapa. Deni alikuisha, ukasema mchukue tu hiyo uliyolipa, leta tu hiyo ulionayo kidogo tu, mlipa hiyo nyingine utaletaga siku yoyote kidogo kidogo. Kupitia ile imani niliyoitumia nikapewa mgonjwa wangu pasipo tatizo lolote, na yuko hapa, na sio mgonjwa tena, bali ni mzima, yuko hapa.
Amina. Dada njoo. Piga makofi kwa Yesu kwa imani watu wa Mungu. Dada unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Taisidia Charles Leonard.
Hakika kweli ni mwanae mpaka kuongea anafanana. Pamoja pamoja. Unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Amina. Mungu akubariki. Piga makofi kwa Yesu kwa imani. Watu wa Mungu.
So that is it. As you could see, when you believe and you put your faith into practice,
Kwa hiyo kama ulivyoona kwamba kama ukiamini na ukiweka imani yako katika matendo,
a miracle is going to happen in your life as well.
kwa hiyo muujiza utakwenda kutokea na maishani mwako pia.
You are the next.
Kwa hiyo wewe ndio unayefuata.
I would like to invite you to come to the church tomorrow.
Ningependa pia kukukaribisha uje kanisani na kesho,
It's a day that we pray exclusively for those who are sick.
kwa sababu kesho Jumanne ni siku ambayo tunaombea wagonjwa, na wewe ni mgeni wetu pia.
And you are our guest. We are going to be here waiting for you to make a prayer for you.
Tutakuwepo hapa tunakusubiria ili kufanya haya maombi kwa ajili yako,
And you are going to be the next
na wewe ndio utakayekuwa unayefuata
to testify about the power of God.
kushuhudia kuhusu nguvu ya Mungu.
For now, I would like to ask you to prepare a glass of water.
Kwa sasa andaa glasi yako ya maji, ya kwangu hii hapa.
Here is my glass of water. We are going to pray now, and we are going to bless this water.
Tutaenda kuomba na tutabariki maji haya, na kisha utakunywa na Mungu atakuweka huru.
And after that, you are going to drink. God will set you free.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Let us pray.
Tuombe.
My Father and my Lord, we ask in favor of all those who are at this very moment feeling pain, sick. Maybe the doctors gave a bad report to them, saying that they have a chronic disease, an incurable disease, that according to the medicine, this person will never get healed. But we know, my Lord, that the last words are not the words of the doctors, but yours. That is why we bring this problem to you. Like that woman that was for 12 years sick, and she came to you and you did a miracle to her. This lady that testified about the daughter, and this person that is watching us right now, the same is going to happen to her. Consecrate this water, bless this water, anoint this water with the power. When they drink it, they are going to experiment your power in their lives in Jesus Christ's name. Consecrate this water. Make this water a holy water, blessed water with the power in Jesus' name. Amen. You can drink the water now and be healed, be free in Jesus' name.
Kunywa maji yako kwa huru, pona katika jina la Yesu.
So that is it. Tomorrow we are back, the same station, the same time.
Kwa hiyo kesho tutarejea tena kwenye chaneli yetu hapa muda huu.
Drying tears.
Mkesha, mkesha, mkesha wa mwaka mpya pamoja na familia yako.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuletea mkesha wa kuvuka mwaka pamoja na familia yako. Familia yako wawezi kupokea ulinzi, uponyaji, mafanikio, Roho Mtakatifu, maelewano, amani. Ni tarehe 31 Disemba kuanzia saa 4 kamili usiku, huku tukifanya maombi ya kukombolewa dhidi ya matatizo yote ya mwaka 24.
Shida zote ndani ya maisha yangu, sema sasa hivi, sema toka.
Mkesha utafanyika katika kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Njoo na familia yako mpokee baraka za mwanzo wa mwaka. Usikose, watu wote mnakaribishwa.